Akizungumza na waandishi wa habari wa kanda ya kaskazini, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, kamishina wa sensa hapa nchini na spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi. Anna Makinda hapa anatofautisha sensa zilizofanyika kabla ya sensa ya mwaka 2022.
Kwa hiyo takwimu zetu sasa zinakubalika kiulimwengu. Naomba tuipongeze. Zinakubalika na ni reliable. Takwimu ni real situation, ni hali halisi iliyo katika nchi yetu. Tunaposema nchi yetu nataka kupiga hatua, sio utani, na hii hatua haiwezi kupigwa kwa namna nyingine yoyote isipokuwa kwa takwimu na sensa ambayo imeshirikisha wananchi 100%.
Anasema matokeo haya ya sensa ya mwaka 2022 baada ya kutangazwa ulitoka mwongozo wa kukutana na makundi mbalimbali na kuyapa taarifa hizo yakiwemo waandishi wa habari.
Kwa hiyo katika kutoa matokeo mwaka jana pia ulitoka dokumenti ya mwongozo. Ile dokumenti ya mwongozo ndiyo inatuelekeza kwamba lazima tushirikishe waandishi wa habari kwa kuwafundisha.
Mwenyekiti wa bodi ya NBS Taifa amesema zoezi la sensa ya watu na makazi mwaka 2022 halikuwa rahisi kuwafikia Watanzania milioni 61 kwa wakati, bali walishirikiana kwa ukaribu na waandishi wa habari.
Haikuwa rahisi kuwafikia watu milioni 61.7, lakini kwa nguvu yenu nyinyi mliweza kuwafikia. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba wanahabari ni kiungo chetu muhimu sana kati ya utekelezaji wa majukumu ya msingi ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, lakini pia kumfikia mwananchi moja kwa moja.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella akizungumza na waandishi wa habari amesema jamii imepata elimu ya umuhimu wa sensa na katika dunia ya sasa ya teknolojia taarifa ya sensa ni muhimu.
Lakini nishukuru sana serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Zoezi ile lilikuwa na gharama, lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe mara kadhaa alionyesha wazi wazi utashi wake binafsi na wa serikali katika kufanikisha zoezi hili. Sasa tumepata elimu ya kutosha na tumejua sensa maana yake nini na umuhimu wake. Katika dunia ya sasa ya teknolojia na sayansi, bila kuwa na takwimu sahihi hakuna maamuzi sahihi yatafanyika.
Hivyo waandishi wa habari wa kanda ya kaskazini wameeleza baada ya mafunzo haya siku mbili watakuwa na uwezo wa kuwasilisha, kusambaza na kuhamasisha matumizi na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Nikiripotia EATV kutoka jijini Arusha, mimi ni Mohamed Chumvi.